Okay.
Yeah.
Hiyo ni credit kubwa.
Lakini kwa boxer kama boxer lazima ushakutana na punch. Unasema kabisa leo kwa leo nimeingia kiama hiki cha hatari.
Isha kutokea hiyo?
Kwa boxer wote professional lazima utokee na iko kitu.
Kuna kusumbua kiasi kwamba ukasema ah, mimi hapana. Huyu mtu huyu simtaki tena.
Yeah, kwa mechi ambayo nakwambia nimeshinda Zambia.
Mm.
Sawa bwana, Nilicheza na bondia mmoja anaitwa Mbia Kangu. Siwezi kumsahau bondia.
Mm.
Kwa sababu katika toka nianze kupigana ndio KO moja ambayo nimeshinda KO moja mbaya sana. Nikamzimisha mtu mpaka akavua viatu hapo hapo.
Mm.
Lakini licha mimi mtu kumzimisha, hiyo round ya tatu alifanya kitu moja kibaya sana. Wenyewe nakwambia ni mistake one go.
Ah, ukikosea tu.
Kuna kipindi fulani nakumbuka wakati kabla sijaingia katika mchezo wa ngumi, watu wakasemaga Fancy Cheka bwana, ukipigana naye bwana watu hatumuoni bwana. Ule mchawi ule, ule mwanga ule.
Mm.
Bwana ile hamna cha wanga, hamna cha uchawi. Ile baba panchi. Ile panchi imekolea mzee mwenzangu.
Eh.
Umeona bwana?
Umetandikwa mpaka unaona kama uoni vile.
So vipi uone? Mimi sasa ule bondia ule Mbia Kangu bwana, katika kucheza naye, kucheza naye. Akamuka anipiga light, alipiga light pa. Yaani kama mtu kanifumba macho namna hii yani. Unajua? Yaani kiza sioni kabisa. Nikasema yeye Mungu wangu nisaidie. Unajua? Basi mwisho wa siku sisi tumefundishwa mbinu sawa. Kwa mfano kama imetokea kama pia mtu umuoni, basi wewe jifanye kama unamuona.
Mm. Mm.
Basi akimungu basi nikajifanya kama namuona. Kumbe yule jamaa bwana, laiti kama angejua hata angenzungukia nyuma afu aniambie wewe, kumbe mimi sioni. Umeona bwana, hata angenzungukia nyuma anigusa kwa kichogo aniambie wewe, mimi kumbe sioni bwana.
Mm. Uoni kitu. Ah.
Basi nikajifanya kama namuona, basi jamaa alijua, basi Mungu aliona kumbe mimi sioni.
Mm.
Basi kwa mbali, unajua mtu kaanza kumuona, kwanza muona kama mdogo dogo, kaanza kumzumu, mwisho wa siku kaja nilivyomuona kabisa katimia huyu hapa.
Mm.
Kwanza nilirukaruka kwanza, alafu nikalia nikasema Mungu alhamdulillah. Kwanza nikamshukuru Mungu.
Mm.
Basi nilivyoingia pale ndo toka siku hiyo nikaupenda mchezo ambao mimi nikiingia mimi nikupigana tu mwanzo mwisho. Sasa bwana, ndo toka siku hiyo basi nilichoma ndani pale nikaingia mazima, basi nikaingia na nyingi sana.
Eh, hauachi kitu. Mm.
Mwisho wa siku nikapiga pale nikazimisha pale pale.
Mm. Watu vua viatu. Mm.
Maana pale kilikuta kitu cha hatari kwa sababu baada mimi kupoteza ile network pale sioni kitu. Unajua na Zambia za Zambia wanavyoongea lugha zao sijui.
Mm.
Hasa wanavyoongea ongea pia makei, basi mimi nikaona kama CD na scratch. Kwa bwana ndugu zangu bwana, ngumi hazina uchawi.
Eh.
Ngumi hazina uchawi, ila kila mmoja aenda kutimiza imani zake tu.
Ya kabisa.
Kujiandaa tu, hamna sijui bwana mtu bwana kalipia ngumi mimi sioni, sijui nini.
Mm. Mm.
Hamna. Basi eti kama ingekuwa ngumi uchawi angekuwa piga na ganga ulingoni pale.
Mm.
Saizi pale tukakaa au namba moja bondia namba moja ingekuwa tokea wapi ku Sumbawanga au wapi?
Na akienda lazima ashinde. Mm. Eh.
Umeona? Kwa hiyo watu wanaenda kutimiza imani tu.
Mm.
Ushaona bwana?
Mm. Mm.
Ila jamani mchawi Mungu na mazoezi kujiandaa.
Mm. Ndio kila kitu.
Hivyo yeye ndio kila kitu.
Sawa.